Hii siku ni siku njema. Tunaendelea na ujumbe wetu wa the supernatural, the open heaven. Kuna mambo hayatatendeka mahali ulipo ikiwa hutaelewa kuhusu nchi ya rohoni, the supernatural. Na ikiwa mbingu itafunguka kwako, basi kuna mambo utaelewa na yatakuwa faida kwako. Hutakuwa bure tena, hutakuwa chini tena, utakuwa mtu kubarikiwa na utakuwa na utofauti na wengine. Hivyo ndivyo ilitendeka kwa Musa, ikatendeka kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, haswa ikatendeka na walio majemedari katika vitabu vya Biblia, katika Agano la Kale, katika Agano Jipya tunaona majemedari. Kuna siku moja Filipo ikawa yuatembea na Roho Mtakatifu akamchukua akamkimbiza, sijui kama alimfanya afurahi, na akaenda akapita ile chariot, gari ya farasi ambayo ilikuwa imebeba the Ethiopian eunuch, na akasikia kile alikuwa amesoma, anasoma, anatembea tu, farasi inakimbia mbio. Si ni maajabu? Ambia jirani yako hii ni maajabu. Katika hali ya asili, in the ordinary it cannot happen. Huwezi ukachinja farasi. Hata tunaona machini zinapimwa na horsepower. Farasi iko na nguvu. Na sasa huyu Filipo akaiona. Is it Philip or Stephen? Yeah? It should be Stephen. No. Who is which? Philip. Okay, thank you. Akasikia na hapa hali ilikuwa inasomwa na yule mtoaji, ikawa amesimamisha, anaongea naye, akamwambia, unafahamu kile unasoma? Mtoaji akamwambia, nitafahamu aje ikiwa sina mtu wa kunitafsiria? Akasimamisha ile gari ya farasi. Filipo akakanyanga akaingia. Yaani wakati mbingu inafunguka, spidi yako haitakuwa spidi ya farasi, itakuwa spidi ya mbinguni. Kazi yako itaendelea vizuri, biashara yako itainuka, wewe utakuwa mtu kubarikiwa. Maeneo yako ukiwa katika kila eneo unachuka na mbingu iliyofunguka. Kila kitu kina notice, kila kitu kinajua mbingu imeshuka. Haleluya! Sema ni mimi nataka kutembea na chini ya mbingu iliyofunguka katika jina la Yesu. Hebu sikia, mbingu ikifunguka, mambo yako yanabadilika kwa uzuri. Siku hii ya leo nataka tufundishane mimi na wewe ya kwamba wale watu wanataka kuongezeka, wale watu wanataka kupanuka, wale watu ambao wanataka mavuno, lazima waelewe hii si ya dunia. Increase, enlargement and harvest are not things of this world. They belong to the supernatural. They come from heaven. Hallelujah. Na ikiwa tutaelewa, mimi nataka kuongezeka, I desire to increase in my business, I desire enlargement, nataka mavuno, I want harvest, basi lazima tuingie katika supernatural. Hallelujah. Na kuingia katika supernatural ni kuisemesha, speaking to the supernatural what you desire, katika imani ya mabavu, radical faith, ukaifahamu kile unataka, alafu unaisemesha. Baadaye unaanza kutimiza kanuni za kile kitu ili ukakipokea. Huwezi ukaanza kuomba unataka gari, hata barua hujakata barua ya serikali, utaendesha gari namna gani? Hii haitatembea katika miracle. Lazima uingie katika shule ya kufundishwa, ujue Kenya tunaendesha gari katika mkono wa kushoto. Pia jirani yako mkono wa kushoto. Ukiendesha mkono wa kulia utaconfuse watu. Uelewe sheria za barabarani, road signs. Ikiwa ni biashara, wacha kuburukuka tu unaanza biashara bila kuelewa ni nini. Itafute biashara yako in the supernatural. Kaiombee. Pray for your business. Hallelujah. Na Mungu atakupatia wateja hata kabla hujaanzisha biashara. Kwa sababu ukipata tick, ambia jirani yako, ukipata tick katika supernatural, basi biashara imefaulu. Hallelujah.
Wacha kupurukuka tu kuambia msichana nakupenda, unatembea vizuri, sura yako ni nzuri, nifika ni size 8. Wacha, ambia jirani yako wacha. Ingia katika supernatural. Mwambie ingia katika supernatural. Mungu akikupatia mke, umefaulu. Hata kuwa kisirani. Haleluya. Utakuwa na mke ambaye ametoka mbinguni. Amen. Piga Yesu makofi. Wanaume tupigie Yesu makofi. Wacha kutafuta tu mwanamke. Hapana, tunatafuta mke. Mwambie wife. Sio mwanamke, mwambie wife. Na kuna wife material, na kuna material nyingine si wife material, ni kisirani. Sasa ukileta kisirani in the name of the wife katika nyumba, utakaa kihasara hasara. Mwambie mimi nakataa. Mwambie mimi nakataa kukaa kihasara hasara. Haleluya. Kwa hivyo iwe ni biashara, iwe ni ndoa, iwe ni nini, lazima uingie katika supernatural maombi. Haleluya. Siku hii ya leo mimi natamani kuongezeka. I desire to increase in every area. I desire to have enlargement. I desire to have a harvest at the end of everything. Sijui kama tamanio lako ni hiyo. Basi siri iko hapa katika kitabu hiki ambacho ni Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 6, katika Book of Corinthians, 1 Corinthians 3:6. I have planted, Apollos watered, but God gave the increase. Paulo akasema, mimi nikapanda, Apolo akatia maji, lakini aliyeleta nguvu za zifanye kukua na kunawiri ni Mungu aliye mbinguni. Haleluya. Siri iko hapa mpendwa. Lazima tutende kile tunahitajika kutenda kama wanadamu. That is the secret. Ikiwa wakati wa kupanda umefika, lazima uwe umeandaa shamba, uko na mbegu, upande ili naye Mungu alete mvua na afanye ile mmea yote igrow. Ikiwa uta understand hii, utaelewa hii, utafahamu kila kitu ambacho kitafuata baadaye katika maisha mwako. Ndio nimeokoka, lakini ni nini nahitajika kufanya ili nipokee faida ya wokovu? Kwa sababu sio kuokoka tu, lazima kuwe na faida ya kuokoka. Ni kuokoka ndio, lazima niingie katika maombi, nifunge, nisikae kama mtu duni. Hata pepo ya homa huwezi kemea. Kila wakati ni kulia, niombeeko, niombeeko. Kunafika siku hata hizi Biblia zitakuwa zimeondolewa. Hata leo nikiitisha watu Biblia, ni wachache mno wako na Biblia. Ziko ndani ya hapa. Mwenye hii software siku moja akicrash, watu watakuwa na shida. Haitakuwa na Bible. Akicrash. Na inawezekana siku moja tu. Korani haijaingizwa hapa. Korani haiko software. Wagari wanakaa na hard copy. Sisi tunapenda vitu rahisi. Muislamu hajabadilisha. Mwanadamu angari anaitana asubuhi. Asubuhi saa 11 angari anaitana msikitini. Mkristo angari anafuta komfota, anakorota. Anakorota. Na wao wameamka, wamesemesha siku yao. Job 38 verse number 12. Wameisemesha siku yao. Mkristo angari analala. Ndiposa unaona watu wengi wanasema hata sijui nifanye nini, hii serikali si serikali, hapana. Hata ikiwa Farao alikuwa ameinukia wana wa Israeli, kulikuwa na Gosheni. Hata leo economy, uchumi umeenda juu, kuna Gosheni. Mungu lazima atengenezee njia ya watu wa Mungu ili waponyoke wasije wakamezwa na ghadhabu au kisirani ya dunia. Haleluya. Na ikiwa utatenda Kile ambacho Mungu ameamrisha katika kitabu ya Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa pili nasema nini? Ukizifanya hizi sheria na torati zangu, basi wewe, si nyinyi, basi wewe. Sema basi mimi. Sema basi mimi nitainuliwa na Mungu juu ya mataifa yote. Haleluya! Hiyo ni kusema nini? Wewe ndio utakuwa na gari nzuri, wewe ndio utakuwa na nyumba nzuri katika estate nzuri, katika mji huu, katika jimbo, katika mji huu. Wewe shamba lako ndio italeta mavuno zaidi, kwa sababu wewe si kama wao. Sema mimi si kama wao. Sema tena na swagi, mimi si kama wao. You are special and peculiar. Haleluya! Na hii Mungu ameiweka makusudi, wale tu watatambua Mungu wa Israeli anawainua. Wachana na hii miungu mingine inakaa katika milima Kenya. Unajua sasa kama Wakikuyu wameanza kutembea katika miungu ya milima Kenya na kuanza kuamsha mizimu. Hebu nikwambie, ikiamka hiyo mizimu itakurarua. Wewe endelea kuchinja na kuweka damu, itakuinua, itakurarua. Kwa sababu kuna damu moja tu, damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hallelujah. Increase is a product of heaven. Ongezeka. Enlargement, mavuno is a product of heaven. Ukiitaka unaipokea. Hallelujah. Wakolosai 3 mstari wa pili mpaka wa 4. Set your affection on things above, not on things on the earth. Tamanio lako liwe katika vitu na mali iliyo juu, in the supernatural. Unasema nini pasa? Nisitamani ya dunia. Ya dunia ni gani? Hebu tuangalie mahindi. Mahindi si ya dunia hii. Naona unashangaa. It is true. Unachukua one seed, unaweka kwa mchanga, inaoza. Ndiposa inabadilika ile sura yake ya kuwa seed, mahindi, inaanza kuwa mmea. Hii yote ni siri ya mbinguni, supernatural. Inamea ikiwa mti, ikiendelea ndio inaanza kutoa corms mahali ambapo mahindi itakaa. Na hiyo ndio tunakula sisi. Hatukuli ile stoko ni ya ng'ombe, ile maize stalk. Hatukuli na majani majani, tunangojea mpaka ilete mahindi. Hii ni ya kutoka mbinguni. Vile Mungu anafanyanga hapo in his own wisdom, hatuwezi elewa. Yetu ni kutii tu. Wewe panda wakati unastahili na upande mbegu nzuri, ipalilie. Mungu naye kwa hekima yake anaileta chakula kile ambacho tunahitaji. Haleluya. Pia jirani yako, kazi rahisi. Wachana na wachawi, wachana na washirikina. Hadi walioga chababu, sijui walioga biashara yangu. Iliroga ukiwa umekaa wapi? Mi mtu ajaribu kuniroga, yeye ndiye ataenda. Ataenda. Kwa sababu mimi najielewa. Haleluya. Ninajielewa. Na watu wanajua tuko na nguvu. They know that we have the power. We have the authority to command. Na mambo itafanyika. Haleluya. Lakini Wakristo hawajakaa katika hali ya ufahamu wa neno. Hapo ndipo iko kisirani. Na hiyo ndio nataka nikaiweke ndani yako, niichilie, niifinyilie mpaka tuelewe ya kwamba increase, enlargement, harvest are not a product of this world, they come from heaven in the supernatural. Na hapo ndipo tunaitap. We will tap it from the supernatural and bring it here so that we can enjoy. Hallelujah. Na si kazi gumu. Set your eyes on things above. Hallelujah. Ukiona jirani amebarikiwa, wachana na baraka zake. Tazama mahali baraka zinatoka.
Enda kaa kwa kiti. Kaa kwa kiti hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Hata Daudi akajua, nitayainua macho yangu nitazame nayo milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu. It's only God who can release it to us. Hallelujah. Hebu sikia Wakolosai. For you are dead And your life is hid with Christ in God. Kwa maana tulikuwa tumekufa, tulikuwa tumekufa, lakini uhai wetu, maisha yetu, baraka zetu, kilichooza na kikaondoka, kimefichika ndani ya Kristo aliye ndani ya Mungu. Haleluya. Hakuna chochote kinaguza Yesu, kiwe kimeoza kitavuvuka, kiwe na uvundo kitainuka, kitakuwa nomo. Angalia yule mwanamke aliyokuwa na mvujo miaka 18, angekugusa, no, it was 12 years. 12 years. Mvujo wa damu. Mvujo wa damu 12 years.
Yes.
12 years. Ungekuwa najisi 12 years. I mean 12 hours. Yeye alinajisika 12 years. Angekuguza 12 hours wewe ni najisi. Lakini akasema liwe liwalo, nimetumia pesa zote. Alikuwa ameangalia chini. She had set her eyes on things in the natural. Akaenda kwa madaktari wakashindwa, akaenda kwa mitishamba wakashindwa, akaingia kwa wachawi wakashindwa, akasema no, no, sitatumikishwa tena, fedha zangu, mali yangu imeenda. Sasa ile option ambayo ni ya maana ningeichukua ya kwanza ni Yesu tu. Akajua Yesu yuapitia hapa, akaandamana naye, akaandamana, akaingia, akapenya, akapenya umati wa watu mpaka akaguza pindo la nguo yake. Mvujo wa damu ukasimama, ukakauka, akawa ameponywa. Yesu hakunajisika. Ambia jirani yako, Yesu hakunajisika, kwa sababu yeye ni supernatural. Hakuna uvundo, hakuna kisirani inaweza badilisha yeye. Kwa hivyo tukiangalia macho yetu tuyapeleke juu, yeye ataondoa ile magonjwa tuliye naye, ndio kifo, kukaa kiasara, hasara, lack, poverty, ataiondoa yote. Sisi tutakuwa ndani yake na yeye ako ndani ya God. Tumefishwa katika mahali ambapo shetani hatuwezi. Hallelujah. That is why nimesema nini? Hata aliyeroga ajaribu kuniroga, mimi nimefichika ndani ya Yesu na Yesu ako ndani ya God. Atarogeka kweli ikiwa kuna jina kama hiyo? Ambia jirani yako, I'm unrogable.
I'm
Siwezi rogeka. Mwambie siwezi rogeka. Lakini uwe umefahamu neno na uifanyishe kazi, hapo ndipo utasema sirogeki. Lakini ikiwa tu ni kucheza mchezo tu, lazima uamini na uamini kabisa. Utavuta vitu ambavyo viko katika supernatural, zitakuwa za kwako. Hallelujah. When Christ, who is our life, shall appear, then shall you also appear with him in glory. Wakati Yesu anaenda kufunuliwa, when he is going to appear in the second coming, hallelujah, hata sisi tutafunuliwa. Hallelujah. That is why wewe ambao ni mrokole, a believer, you are not dying. Ng'ombe zinakufa zinaisha, lakini wewe unalala. Ambia jirani yako ni kulala. Waliopumzika ndani ya Kristo, lakini wenye dhambi wanakufa. Hallelujah. Tarumbeta baragumu ikipuliziwa, waliolala wataamka na chango ya kukutana na Yesu hewani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tumefichwa, tuko na uhai wa Yesu. Hebu sikia, fix your eyes on things above. What is there? Tuko na example ya Biblia, mtu mmoja ambaye tunaenda kusoma habari yake siku ya leo, Yakobo. Tell your neighbor Jacob. Kuna vitu vitatu ambavyo unastahili kufanya katika supernatural. Ya kwanza, uumbaji. Ambia jirani yako uumbaji. Creation. Wewe unaandika andika. Number 2, adjustment. Marekebisho. 3, correction. Kusahihisha. Kuumba, kusahihisha na kuadjust, kurekebisha. Katika maisha yako, katika maisha yangu, kuna vitu vinahitajika zisahihishwe. Kuna vitu na mambo inastahili irekebishwe.
To adjust. Kuna vitu vinahitaji tukayumbe. Creation, adjustment and correction. Hallelujah. Huyu mwanaume Yakobo mwanzo wake amekuwa mdanganyifu, akachukua urithi uliokuwa wa ndugu yake Esau, na wakati Esau amekasirika akatoroka akaenda Dothan, mahali ambapo mjomba wake Laban alikuwa yuaishi, na akakaa pale akiwa ameajiriwa na mjomba. Akampenda msichana mmoja wake kwa jina ha? Rachel Leah. Which is which? Alimpenda nani? Nani alikuwa queen, beauty queen?
Rachel.
Nani alikuwa anatembea na catwalk?
Rachel.
Rachel. Ni Rachel?
Mm.
Hebu sikia. Akafanya kazi 7 years. Mzee Labani akamwambia, unataka huyu binti? Lazima ufanye kazi kwangu miaka 7. Na hiyo ni kazi, unafanya kazi na unaona yule mwanamke tu anapita na catwalk. Mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza. Na unampenda lakini wewe upewi for 7 years. Ugali unaangalia tu na meza mate. Akafanya kazi. Siku ya harusi ikafika. Mzee naye huyu ni mjanja. Akasema kikwetu, ambia jirani yako kikwetu.
Kikweli.
Na niposa nakwambia uondoke katika kikwenu, haitakusaidia. Ambia jirani ondoka katika kikwenu, haina faida. Mwambie ingia kwa Yesu. Mwambie ingia kwa madhabahu ya Yesu. Ni madhabahu ya ukweli, ni madhabahu iliyojaa nuru, ni madhabahu iliyojaa baraka, ni madhabahu iliyojaa ushindi, ni madhabahu iliyojaa uhai. Madhabahu ya Yesu ndiyo sawa sawa. Siku ya harusi akaambia hapa hatuoangi mchana. Wewe kijana usioe usiku. Usikakubali. Usiku ukafika, msichana akafungwa leso mpaka miguu mpaka kichwa, akaletwa tu kitu tu, akapatiwa, hii ndio kitu yako. Na kulikuwa na giza, hakuna stima, hakuna taa. Usiku akakaa, asubuhi yake akaangalia, akauliza, karibu hino, hii ni nini tena? Sio yule nimpendaye. Akaenda kwa mzee kwa hasira, akaambia, hatujakosea, ni kikwetu. Ambia jirani yako, ondoka katika kikwenu. Ati unajua kwetu kila msichana anatokaga kwetu akiwa amezaa mtoto moja. Unajua kwetu ererere, kuna hii magonjwa, hii magonjwa yangu. Hakuna magonjwa yako, ukiitaka kaa na yeye. Bwana Yesu atusaidie. Akaambiwa na mzee, utaoa wa kwanza. Akaangalia yule anaambiwa aoe, macho yake imejaa blue band. Yaani yule msichana hakujua kuoga. Imejaa hii vitu inakaaga hapa. Hajui kuoga. Inalia maji inatoka toka. Akasema, "Oh Ngai, nisaidie tu Mungu. Nisaidie tu Mungu. Nikampenda huyu binti mzuri msupu kabisa. Nimebadilishiwa." Hii ndio imefanya watu wengi wakae duni, wakae kihasara hasara, kwa sababu usiku unabadilishiwa baraka zako. Usikakubali. Usikakubali. Mathayo Mtakatifu 13 mstari wa 25, wakati wanaume au wakati watu wamelala, shetani huja hupanda magugu katika shairi iliyo sawa. Kataa, kataa kubadilishiwa baraka zako. Kataa kubadilishiwa baraka zako katika jina la Yesu. Akaambia akiwa namtaka huyu, basi fanya kazi miaka ingine 7. Imekuja ngapi? Ya kwanza 7, ya pili ni ngapi?
14.
14. Akafanyia kazi tena. That is how the devil is bad devil. Kuna watu hapa wamekaa miaka mingi, amesoma vizuri, ako na kile kinahitajika, ameajiriwa, lakini muulize tu kitu kimoja amefanya na pesa zote zote zinakuja zikiwa zimepangiwa. Sijui NHIF, sijui SHIF, sijui ingine ni ya nini, ya nini. Mwisho mwisho anafanya kazi tu.
Ni maroho ya Labani, maroho ya Labani. Inua mkono, sema: Baba, katika jina la Yesu, nakataa kutumikishwa, kukaa chini ya maroho ya Labani. Ewe Roho Mtakatifu, kanipe hekima, kanipe ufunuo, nikaone katika supernatural rohoni, nikaweze kuangusha, kuleta kile ambacho ni cha kwangu, baraka zangu, afya yangu, ushindi wangu, uhai wangu, biashara nzuri, oh, katika jina la Yesu. 14 years hana kitu, ni kutumikishwa tu. Hebu sikia, akakaa hivi akasema, mimi sitatoka hapa duni. Akajua siri ya kwenda katika supernatural, na hii ndio nataka nikupatie ile Yakobo alipata, akapata utajiri. Hebu tuingie katika Biblia. Oh, shalababa. Oh, rabababa. Genesis 30. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu mkuu,
waweza
yote, hakuna Mungu kama wewe.
Mungu atayaweza yote tukifahamu tu neno lake na tulifanyie kazi, he will do it for us. He did it for Jacob, akamfanyia. Hebu sikia 30 Mwanzo mstari 25. Ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. Kuna kwenu na kuna nchi ya kwako. Ikiwa unakaa ugenini, na sisemi kuja Nyeri na umetoka Mombasa huko ugenini, si hivyo. Katika hali ya urithi, katika hali ya utajiri, katika hali ya baraka, kuna watu wako ugenini kwa sababu wao hawana cha kwao, hawana mali, hawana baraka. Yakobo akajua, mimi lazima sasa nirudi kwetu na niwe na changu. That is the turning point. You must have your own and go back to your people. Your people is the altar of God, and you must be blessed. Jacob realized that. That is the turning point. Tell your neighbor, this is the turning point. Lazima usimame na ufahamu ya kwamba sitakaa kiasara, kiasara tena, liwe liwalo, imefika mwisho. 26. Nipe wake zangu na watoto wangu niliyokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliyokutumikia. 27. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. You see, Labani hakuwa mtu mchache. Yeye alikuwa diviner, alikuwa na consult divination. Yeye alikuwa mchawi, alikuwa mchawi. Na akajua huyu kijana ndiye amenifanya nibarikiwe. Kwa hivyo akamsihi, usikaondoke, nimetambua kwa njia ya divination wewe ndio nafanya nibarikiwe. Aha, 28. Akasema, sema mshahara wako utakao, nami nitatoa. 29. Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu. 30. Maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, Nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe? Hata nani Yakobo anajielewa. I carry the blessings. Ninabeba baraka. Ni mimi nabeba uhai. Ni mimi nabeba mbingu iliyofunguka. Nikiendelea kukaa kwako, mimi nitabarikiwa lini? Nitakuwa na kwangu lini? Nitakaa kihasara hasara mpaka lini? You see, hii ni maswali nastahili kila mmoja ajiulize. Nimefanya hii kazi ya hoteli hii miaka hiyo yote. Je, am I making it? Je, ninabarikiwa? Nimelima hii kilimo miaka hiyo yote. Je, am I making it? Lazima usimame mahali ujiulize. Na hapa ndipo Mungu ataanza kukupatia ufunuo. Haleluya. 31. Akamuuliza, nikupe nini? Yakobo akasema, usinipe kitu. Do you think the devil can give you anything? Laban is a spirit, is a type of a devil ambaye inabadilishia mtu utajiri na urithi wake. Usinipe kitu, ukanifanyie neno hili tu, nitalisha wanyama wako tena na kuwalinda. 32. Nitapita katika wanyama wako wote leo na kutoa huku kila mnyama aliye na madoadoa na marakaraka na kila mnyama mweusi katika just a minute. Katika hao kondoo na aliye na marakaraka na madoadoa katika mbuzi, na watakuwa mshahara wangu. Na haki yangu itanishuhudia katika siku zijazo, utakapokuja kwa habari ya mshahara wangu ulioko kwako. Kila asiye na madoadoa na marakaraka katika mbuzi au asiye mweusi katika kondoo, akionekana kwangu, atahesabiwa kuwa ameibiwa. Labani akasema, tazama, na iwe hivi kwa usemavyo. 35. Basi akatoa siku ile mbuzi waume walio na milia na madoadoa na mbuzi wake walio na madoadoa na marakaraka, kila aliye na madoa jeupe na doa jeupe, na kondoo wote waliokuwa weusi, akawatia mikononi mwa wanawe. Akajitenga na Yakobo mwendo wa siku 3, naye Yakobo akachunga wanyama wa Labani. Hebu sikia, shetani huwa amechelewa kila wakati, na hapa ndipo iko siri. Ukijua ya kwamba baraka zako ziko katika supernatural, hutajali mchawi atasema nini, hutajali mwizi atafanya nini, hutajali yeyote, awe binadamu awe mnyama. Kwa sababu gani? Huyu Yakobo amebadilishiwa wake, the wives. Sasa imekuja katika hali ya mshahara pia amekaa duni. Akamwendea Mungu katika supernatural, kwa sababu mbingu yake ilikuwa imefunguka. Haleluya. Unakumbuka siku alikuwa ametoroshwa kwao, usiku kampata katika jangwa. Akakaa chini usiku kampata giza. Akachukua jiwe, akaiweka katika shingo kama piru, akalala na akaota ndoto. Akaona ngazi imetoka mbinguni, malaika yuatembea juu na chini, kumaanisha mbingu yake ilikuwa imefunguka. Anga ya Yakobo, mbingu yake ilikuwa imefunguka. Anga yako ikifunguka, haijalishi watakutesa miaka ngapi, haijalishi watakupora miaka ngapi, lakini wewe ni mbarikiwa. Yakobo akasema, liwe liwalo, sasa hutanidanganya tena, nitaenda mbinguni niliyoona imefunguka. Nikaona malaika wakitembea, wanachuka, wanapanda. Akaenda huko akapatiwa formula, akapatiwa jinsi ya kuunda utajiri ulio wa haki, righteous wealth.
Haleluya. Akaambia na Mungu nini? Yakobo akafanya nini? Akaambia huyu mzee Labani mjomba, sitaki unipatie kitu. There is nothing from the devil. Yohana 10 mstari wa 10b. Yeye ni mwizi, ni muuaji na mharibifu. Ndivyo alivyo. Yohana 8, John 8:44. Yeye ni mdanganyifu. He is a liar. Na akiongea anaongea lugha yake ambaye ni uongo. Hauna kitu kutoka kwa shetani. Hebu sikia. Akaambia Yakobo, Labani, sitaki kitu kutoka kwako. Nataka kitu hiki kitu kimoja, ukinifanyia nitalisha kondoo wako tu. Akamwambia, unaona hizi kondoo zako na ngamia na mbuzi na mang'ombe, mimi urithi wangu nataka ziwe zile ziko na madoadoa na marakaraka. Hebu sikia. Katika kundi la Labani zilikuweko. Mjanja Labani akazichukua zote, zilikuwa na marakaraka jeupe na madoadoa, akazipeleka safari ya siku 3. Hebu sema safari ya siku 3. That's more than 100 kilometers. Akaziweka chini ya vijana wake wachunge. Zile kundi ziliachiwa Yakobo, hakuna hata moja ilikuwa na marakaraka na madoadoa, hakuna ilikuwa jeupe na madoa, hakuna. Zote zilikuwa rangi moja. Ikiwa ni nyeusi ilikuwa nyeusi, ikiwa ni nyeupe ikawa hivyo. Lakini naye Mungu ni nani? Ikiwa umeona baraka zako katika nchi ya rohoni, na ndiposa tukasema nini? Methali 20 mstari wa 12, kuwa na jicho la kuona rohoni, kuwa na sikio la kusikia rohoni. Yakobo alikuwa ameona, alikuwa amesikia Mungu akiongea na yeye, akamwambia baraka zako ni nini. Hebu tuone sasa aliambiwa nini na Mungu. Mstari ni wa 37. Yakobo akatoa fito za mrubani mbishi na mlozi na mramoni, akazibabua maganda, mistari mieupe ikaonekana ndani ya hizo fito. 38. Akazisimamisha fito hizo alizozibabua katika mabirika ya kunyweshea maji. Pale walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba walipokuja kunywa. Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia milia na madoa na marakaraka. 40. Na Yakobo akawatenga wana kondoo, akazielekeza nyuso za makundi zielekee wale waliokuwa na milia na kila aliyekuwa mweusi katika wanyama wa Labani. Akaweka kando wanyama wake mwenyewe, wala hakuwachanganya pamoja na wanyama wa Labani. 40. Ikawa kila walipopata mimba wanyama wenye nguvu, Yakobo akaziweka zile fito mbele ya macho ya hawa wanyama katika mabirika, ili kwamba wachukue mimba katika zile fito. Lakini wanyama walidhoofika, hakuziweka zile fito. Basi wale wadhaifu walikuwa wa Labani na wenye nguvu walikuwa wa Yakobo. 43. Kwa hiyo mtu huyo akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda. Siri iko hapa. Alienda katika nchi ya rohoni, the supernatural. Kama vile mimi na wewe nataka twende katika nchi ya rohoni kimaoni, kwa sababu kwa hakika kuna kitu tunataka. Hiyo miaka yote imeenda, tumekaa kihasara hasara, lakini wakati umefika sasa tubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Labani ametumikishwa, amedanganywa na mjomba, akasema liwe liwalo, sasa naingia katika supernatural. Akapata formula ya kutajirika. Akachukua ile miti fito marubani, akazibabua zikaonyeshana jeupe, ikaacha ile kara ingine kijani kibichi, white green.
Akaziweka mbele ya mabirika ya maji. Wanyama wakikuja kunywa maji wanaona kile ambacho aliona rohoni. Aliona baraka zake ni mbuzi, kondoo, punda, ngamia ambazo ziko na marakaraka na madoadoa. Na wao wanyama pia wakaona. Na hizo fito zilibaburiwa, ziliwekwa wapi? Mbele ya mabirika ya maji. Katika kitabu ya Yohana Injili 7:38, walioamini Yesu akasema ndani ya tumbo zao zitabubujika vijito vya maji ya uzima. In their bellies rivers of living water will flow. Umebeba hiyo maji. Kile unahitaji ni kusema kile unataka. Naye Roho Mtakatifu katika Mwanzo 1:2 atatembea na nguvu za uumbaji. Atatembea na nguvu za uumbaji juu ya neno lile umesema. Ni nini hicho? Swali letu leo ni hii. Ni nini hicho unataka kurekebisha? Ni nini hicho unataka kuumba? Ni nini hicho ambapo unataka kurekebisha, kusahihisha na pia kuumba? What is it that you want to create? What is it that you want to adjust? What is it that you want to correct? Kuna mambo katika maisha yangu, kuna mambo katika maisha yangu yanahitajika kusahihishwa, to be corrected. Kuna mambo yanahitajika to be adjusted. Kuna mambo ambayo yanahitajika kuumbwa, to be created. Yakobo akaleta hiyo formula, na sisi tuko na hiyo formula kwa sababu Yesu amekuja akatupatia maji ya uzima kwa sababu ya kumwamini. Vijito vya maji ya uzima inabubujika ndani ya tumbo zetu. Oh, tunaenda kubarikiwa tukipata siri, tukipata siri. Ambia jirani yako kuna siri imefichika hapo, na mimi sitakaa duni tena katika jina la Yesu. Maji, Roho Mtakatifu yu juu ya maji. Ukinena neno atatembea na nguvu za uumbaji. He will move with the power to create what you have spoken. He will move with the power to adjust that which you want to be adjusted. He will move with the power to correct that which you want to be corrected. Ni mambo mengi sana imeharibika katika maisha, lazima tuyasahihishe. Ni wakati wetu wa kusahihisha, sio wakati wa kulia. Bwana Yesu atusaidie sana. May the Lord help us to understand this message. Hallelujah. Hallelujah. Yawezekana uliolewa na ukapigwa teke. This is the season to correct that and to adjust na uumbe kile ambacho unataka. Yawezekana biashara yako ilifilisika. Wakati huu ndio wa kuumba biashara ingine rohoni. Wakati huu ndio wa kuadjust. Unarekebisha mahali unaona kuliingia mzaha mzaha makosa. Wakati huu ndio wa kucorrect. Ukiingia katika biashara itakuwa mwafaka, itakuwa sawa sawa, kwa sababu umeipata rohoni. Ni wakati wetu, ni wakati wa Roho Mtakatifu, ni wakati wa uvuvio. This is a season of revival. This is a season of change. This is a season of adjustment. This is a season of creation. This is a season of correction. Lazima mambo ibadilike. Haleluya! Imekuwa siombi, lazima sasa niwe muombaji, kwa sababu katika maombi hapo ndipo nitasahihisha mambo ambayo yalikuwa mabaya. Katika jina la Yesu. Tunaona mzee ambaye alilaani watoto wake, akaambia Labani, Labani, sikia, wewe utakuwa kama maji, utakuwa ukiyumbayumba huku na huku, kwa sababu uliingia katika kitanda changu. Lakini tukaona mtumishi wa Mungu Musa akaja akamwambia Labani, hutakuwa mchache, utakuwa na watoto wengi. Akamwambia Rubeni, hutakufa. Ni wakati wa kusahihisha, ni wakati wa kucorrect mambo ambayo yaliharibika, ni wakati wa kuumba uhai katika maisha yako. Sijui ni nini nakusumbua wewe, unajua ni wakati wa kusimama sasa, uambie Bwana, ninakataa. Labani alitumikishwa miaka 14 ili apate utajiri wake. Wakati huu wa kutafuta hizi vitu na kuzibabua, akachukua miaka ingine 4. Miaka yote ni ngapi? 14 plus 4? Miaka ngapi? It is no, 6 years. Alitumia miaka ingine sita kutafuta utajiri wake. 6 plus 4, 20.
He worked for everything he had for 20 years kutoka kwa mjomba wake, na yeye miaka 6 akasahihisha mambo yote. Yawezekana miaka 14 umekaa kihasara bure, lakini miaka hii 6 kataa, kataa katika jina la Yesu. Naomba usimame, nataka tuombe.